Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Machawa wapo kama wote, kuna chawa, kuna kunguni, hao wapo mule mule ndani yake kwa Mondi. Kwa hiyo wampe sana support, yani wakubali kwamba yule ni baba lao.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. We vipi bwana?
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Mashabiki wa Harmonize Konde Boy hawana smartphone. Mashabiki wa Harmonize hawana simu za smartphone.
Wengi wengi, kwa sababu mimi nao hata hapa kijiwe cha Mtipesa na wengi. Ukiangalia tuchague wanaompenda Konde Boy, wanaompigia kelele, wanaomshabikia. Wengi hawana simu. Na Konde Boy yo.
Basi ni follow me, ni follow, ni follow, follow, ni follow,
Konde Boy, Konde Boy. Konde Boy.
Eh bwana, ngoja, eh bwana.
ni follow Konde Boy, ni follow hiyo napenda wenyewe ni follow. Hatuna hii kitu, unaona hii kitu. Sasa hii kitu hatuwezi tukafanya mambo nini hata ikawa fresh.
Nampenda sana Konde Boy.
Lakini ile the big.
Popote alipo. Listen, listen,
Njoo, njoo, njoo blaza, njoo, njoo, njoo. Simama, njoo, njoo, njoo.
Habari ya mjini Konde Gang, hiyo hamna soli jua. Umeelewa vizuri? Habari ya mjini Konde Gang, hiyo hamna soli jua. Umeelewa vizuri? Hilo lipo wazi. Tuseme jeshi. Tuseme jeshi. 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 Tembo. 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 Jeshi. Jeshi. Haipingwi hiyo. Everybody. Iwe worldwide Konde Gang. Hilo halina ubishi hilo.
Eh bwana, eh bwana, njoo bro, njoo. Eh bwana.
listen, listen. Yaani hichi ndo achofeli Konde Boy. Ana mashabiki wa damu. Mfano bwana alishaimba mziki na nani?
Ah, so.
Dully Sykes.
Ongea kwanza, ongea kwanza, ongea kwanza.
Huyu bwana ni mwanamuziki mzuri.
Ongea kwanza ila ndio maana ile.
Anakubali muziki wa Konde Boy. Ananipaga mistari ambayo bwana Konde Boy ana nyimbo. Mistari ya Konde Boy ni mizuri sababu bwana alishaimba na nani Dully Sykes.
Sax.
Muziki wa zamani kala kwa sheshi kale yako. Kwa hiyo ana shoferi hawana simu. Wapo wengi sana Konde Boy. Ana timu kubwa lakini shoferi hawana simu. Watu kama sisi ndio watufuata.
Sasa kwa nini
Kutoka nyimbo ya Konde Boy wataka mimi niwawekee. Kwa mimi nawekea mara moja. Lakini Diamond ya Diamond naweza kumsikiza siku kucha.
kwenye simu?
Kwa sababu naye kajibi tatu. Nasikiliza kwa anapata viewers vingi kutoka watu kama sisi. Lakini Konde Boy na mashabiki wake wanafurahisha kitu kama hicho.
Sasa kwa nini mashabiki wa Harmonize hawana simu za smartphone?
Wengi si ndio nakwambia kama wengi maisha yao ukiangalia katika utafutaji wao, riziki zao, inawezekana upataji wao hela mgumu, watafanyaje? Huwezi kununua simu ya 200,000 wakati nauli ya kwenda kwako una. Haiwezekani.
Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize wanamfelisha sana kwa sababu hawana simu za smartphone.
Wengi hawana. Kwa sababu mimi ninavyowaona wengi hawana, wachache sana.
Kwa hiyo wanakuja kwako kuangalia nyimbo ya Harmonize
Kwa kijiwe hichi lakini wengi wanakitaka kutoka nyimbo mpya nawaonyesha. Bwana Konde Boy katoa nyimbo hii, katoa nyimbo hii. Kwa hiyo wataangalia nyimbo mara moja. Si tuwaonyesha mara tatu mara nne bando langu lishi. Lakini anapotoa Diamond mimi naweza kaangalia hata mara 100.
kwa sababu na smartphone.
Na smartphone bando inaweza kaisha kwa Diamond kuangalia. Kwa hiyo mashabiki wengi ndio hivyo hali zao na mfumo wa maisha ndio hivyo, hawana smartphone.
Mashabiki wa Harmonize wanafeli.
Wanamfelisha Konde Boy ya ujeshi katika kipengele hicho.
Hawana smartphone.
Hawana smartphone.
Mzee baba,
Ukweli si umeona jamaa ana kitochi. Kwa hiyo yule bwana lazima aje kufuata data kwangu. Data hata Mama Samia leo kaongea kuhusu vijana. Ategemea baadaye kisha hii aje nimwekee Mama Samia kaongea kuhusu vijana. Lazima nimwekee, ndio hivyo wanafeli. Wanafeli.
ijue pesa akina nongwa.
Mtipesa akina Nongwa Mtipesa. Yaani hapa watu wanakuja asubuhi hawana hata shilingi 10, lakini watakula, watanunua viatu, watanunua nguo, yaani hapa full kila kitu. Konde Boy anatoa nyimbo. Anatoa nyimbo, lakini nyimbo yake moja iliyovunja rekodi kwa viewers ni ile ya aloimba na Diamond kwa Ngwaru. Mpaka nimeangalia juzi ilikuwa kama ina kitu viewers milioni 80 hivi. Konde Boy anatoa nyimbo kali, lakini kuna kitu kimoja mashabiki wa Konde Boy wanamwangusha. Konde Boy na mashabiki ambao wanavimba mtaani, lakini wanamwangusha, tuseme hamwangalii kwenye YouTube, Hawanui kazi zake. Kwa unakuta nyimbo moja ambayo kwa Ngwaru ndo kafikisha viewers milioni 70 mpaka 80. Lakini zilizobakia zote mpaka alitoa na Wilo juzi haijagonga milioni 40.
Ile ngoma ya ile na viewers milioni 11.
Mpaka sasa hivi na 11. Wakati Diamond kipindi kama hichi ile aloimba na Koffi Olomide wa ina viewers kwa kipindi kama cha Konde Boy alifikisha viewers karibia milioni 30. Kwa hiyo unakuta tofauti, Konde Boy kweli ana mashabiki, lakini hawamsupport, wameshia kuongea ongea tofauti na Diamond. Diamond akitoa ile nani vionjo vyake wametaka kutoa nyimbo, utakuta watu wanahangaika, anatoa nyimbo gani? Mashabiki watu wanasupport, wanaenda juu.
Wanajigonga tu mtaani, au sio?
Hata Zuchu leo alikuwa atambulisha nyimbo yake ya nyumba ndogo, utaangalia mpaka kesho asubuhi itakuwaje? Angalia mpaka kesho asubuhi itafikaje? Yeah.
Kinachosababisha mashabiki wa Harmonize kutomsupport ni nini?
Ni uzembe, ni uzembe, na wengi hawana simu za smartphone. Kwa mfano na jamaa yangu mmoja aitwa Kinda, dali maarufu sana hapa, huwa anamsifia sana Konde Boy. Yule pale kijana wangu yule bwana amsifia sana Konde Boy. Yaani yule bwana ana damu ya Konde Boy. Ukimzungumzia vibaya mnaweza mkapigana, lakini ana kitochi, akitaka kuangalia vitu lazima nifuate mimi. Anifuata mimi, anapata data, nampa data nyingi yule bwana. Kwa hiyo washabiki wa Konde Boy wengi wavivu, na wengine sijajua ndio maskini wa kumiliki simu, sijajua.
Kwa hiyo sawa sawa.
Kwa hiyo wanamfelisha Konde Boy ya ujeshi. Kwa sababu yani wewe angalia kwa mfano nyumba ndogo ya Zuchu itakavyotoka itakuwa. Angalia mfano mdogo tu. Umeona, angalia sukari ilivyogonga. Kila mtu anaimba sukari. Yaani ngoma imekuwa kubwa mpaka anapata tuzo nje. Tofauti na Konde Boy. Konde Boy ni msanii mkubwa. Anatakiwa akitoa nyimbo igonge viewers milioni 50, ashindane na Diamond. Lakini wanamfelisha atoa nyimbo nzuri. Kwa mfano mimi kuna nyimbo yake moja napenda ile wanaita ile ya Shooting South, ile bedroom. Naipenda sana ile. Naipenda sana nyimbo kali. Ni nyimbo itakuwa igonge viewers kibao. Ukisikiza katika nyimbo za Diamond, yani kuna ile nyimbo hajaifikia ya bedroom wewe. Wewe anaimba ile welcome to my bedrooms. Nyimbo kali sana. Lakini mashabiki wapenzi wanamfelisha.
Sawa. Neno moja kwa Harmonize Konde Boy, Jeshi Tembo.
Konde Boy anajitahidi. Kwanza mimi sina bifu naye. Harmonize nampenda, ni mtu ambaye akajitoa, ana struggle, Mungu anambariki kila anachofanya, ingawaje kuna watu wanataka kumfelisha, lakini hawezi kufeli, anapaa. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa jitahidi akomae vile vile. Pili, wale watu wanao manage sasa hivi, katafuta manager ambao wanamtengeneza maneno kwamba alete bifu na kule alipotoka, wakati siku zote nyumbani nyumbani. Unaweza ukaenda sehemu, ukaenda hospitali ukaumwa, dokta anakupima, mwisho wa siku dokta anaangalia, anaomba wewe unaumwa ugonjwa wote, itabidi uende wapi? Nyumbani ukafuate mila. Kwa pale Wasafi kwa Diamond nyumbani, wale watu wavomtengeneza maneno mabaya, akatengeneza nyimbo za vijembe, wakakela, atashindwa mwisho wa siku, nikikosea niende wapi? Unatakiwa uangalie ulipotoka, bwana nimetokaje? Siku zote tukuangalia ulipotoka. Ndio hivyo.
Sawa, shukrani sana bro.
Asante, asante, asante.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Machawa wapo kama wote, kuna chawa, kuna kunguni, hao wapo mule mule ndani yake kwa Mondi. Kwa hiyo wampe sana support, yani wakubali kwamba yule ni baba lao.
Msanii wenu muongo apunguze. Ndio maana kachinjwa kule na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kwambia haitotokea, rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. We vipi bwana?
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.